Ni asubuhi na mapema, hawa watoto wakiwa wamelala, wawili wako kitandani, mmoja yuko chini. Huyu aliyelala chini anaitwa MONICA. Hawa waliolala kitandani ni mapacha. Wa kiume anaitwa Bobo, wa kike anaitwa Chike. Mama yao anakuja kumwamsha MONICA hapa ili waende kwenye biashara. Waga anajishughulisha na biashara ya kutembeza kinywaji fulani hivi cha huko Nigeria cha kiasili. Wakiwa mtaani kwenye biashara, wakapita kwa mchizi anaitwa Uzo. Uzo waga ni mteja mkubwa sana wa huyu mama, lakini waga anamtania MONICA na kumuita mke wake, kitu ambacho MONICA hapendi, lakini mchizi hata akomi. Na mama hata ajali kabisa kuona kile kitu MONICA hakipendi. Ye mama anachokijali ni biashara yake ifanyike. Waliporudi nyumbani, mama anafurahia kweli kweli kwamba leo biashara imeenda chapu, alafu amepata pesa nyingi sana. Sasa MONICA huko pale anaonekana kachukia. Mama anamuuliza nini? MONICA anasema mama, mimi sipendi Uncle Uzo kuwa ananiita mimi mke wake. Mama anasema we, kwani kakufanya nini? Yule ni mteja wetu mkubwa eti, usije ukasababisha tukamkosa. Basi bwana MONICA akaenda kuandaa wadogo zake waende shule. Leo ni tradition day, kwa hivyo akawavalisha hapa nguo za asili asili na nini, kisha akawasindikiza kuwapeleka shuleni. Baada ya MONICA kutoka kuwasindikiza wadogo zake shuleni, waga anafanya kazi ya kushona cherehani kwa huyu mama anaitwa Auntie Divine. Sasa leo MONICA akachelewa kweli kweli, akaomba pale msamaha na nini, kisha akapewa kazi afanye. Sasa kuna mdada pale anaitwa Bisi. Bisi ana kichwa kigumu kweli kweli. Kila akifundishwa namna ya kushona vizuri haelewi kitu, lakini MONICA ana kichwa chepesi balaa. Ye kila akipewa kazi anaifanya vizuri kweli kweli. Sasa Auntie Divine akawa anatumia ile kitu kumsema kweli kweli Bisi. Unashindwa na MONICA, ana kichwa chepesi, wewe huelewi kitu. Anamsimanga kweli kweli Bisi. Sasa Bisi akawa anamchukia MONICA, anamuona kama mshindani wake pale kazini. Basi bwana MONICA alipotoka kazini akaenda shule kuwafuata wadogo zake kuelekea nyumbani. Hiyo ndo ratiba ya MONICA kila siku. Anaamka asubuhi, anaenda kwenye biashara, anapeleka wadogo zake shule, anaenda kazini, anatoka kazini anafuata shule kuelekea nyumbani. Basi bwana, mida ya usiku baba na mama wakiwa hapa, Mshua anamueleza Madha kuwa unaonaje MONICA akirudi shule ili kufanya mtihani wa kujiunga na sekondari? Mama anasema hapana, haiwezekani kabisa. Wadogo zake wako pale wanahitaji kusoma na sisi uchumi wetu ni mbaya. MONICA anajua English, MONICA anajua kuandika, hiyo inatosha. Sasa kipindi Madha anaongea vile, MONICA bwana alikuwa kwa nyuma anasikia kila kitu. Ile kitu ilimuumiza sana ise. Kuona mama yake hataki MONICA arudi shule, akawa amepita pale kachukia kweli kweli bila kuwasemesha chochote. Mshua bwana akamfuata binti yake ndani. Mama akabaki pale anasema, baba MONICA usichukie, usiwe na hasira. Basi bwana, kesho yake asubuhi kama kawaida kwenye biashara, mama anasema leo bwana sijisikii vizuri, nahisi naumwa, kwa hivyo nakuachia biashara uende ukazungushe wewe mwenyewe mtaani. MONICA akasema hakuna shida mama. MONICA mtaani akapita kwa Uzo. Sasa Uzo akaona leo MONICA yuko peke yake hapa, akanunua kinywaji cha 1000, alafu akamwambia MONICA, pita ndani nitakupa 15,000. MONICA akasema what? Ndani kufanya nini? Jamaa anasema wewe pita tu, ni muda mfupi tu alafu unaondoka. MONICA akakataa kata kata. MONICA aliporudi nyumbani akamweleza mama yake kwamba Uzo ameniambia eti nipite ndani alafu anipe 15,000. Mama akasema ehe, kwa nini sasa? Mama yani hajali kabisa. Akamuuliza sasa ulipita ndani, hiyo 15,000 alikupa? MONICA akasema mama, mimi nilikataa. Mama anachokijali ni pesa, mambo ya kupita ndani kuzima taa utajua mwenyewe. Basi bwana, baada ya miaka 18 kupita, MONICA kashakuwa mtu mzima sasa. Bado anaendelea kufanya ile biashara mamake, lakini pia yeye ni mshonaji pale kwa Auntie Divine. Siku moja amerudi nyumbani kutoka kwenye biashara, hawa wadogo zake Asivi na Nyua wameshakuwa wanasoma sekondari. Sasa walikuwa wanajisomea hapa. MONICA akauliza vipi, kuna shida yoyote labda niwasaidie? Wakasema hapana, sisi tuko sawa kabisa, wala hatuhitaji msaada wako. Sasa ameondoka pale, hajafika hata mbali, madogo zake wanasemaje? Anataka tusaidie mtu mwenyewe akufanya hata mtihani wa kuingia sekondari. MONICA alijisikia vibaya sana ise. Madogo zake ni kama wanamdharau, kitu ambacho halikuwa kosa lake, ila ni mama ndo alikataa MONICA kurudi shule kufanya huo mtihani. Baadaye MONICA akiwa anaenda kazini, sasa kule anapofanya kazi ya kushona cherehani kwa Madam Divine, mshahara umetoka. Akachukua pesa kidogo sana kutoka kwenye ule mshahara, alafu pesa nyingine yote akawapatia wazazi wake. Mama baada ya kuiona hii pesa akasema, MONICA, ina maana mshahara wako wote ndo hii tu pesa? MONICA akasema, mama, nimechukua pesa kidogo sana kutoka kwenye huo mshahara, niko natunza, nataka kuja kununua cherehani yangu. Mama akasema, MONICA, wadogo zako wanadaiwa pesa mtihani. Sasa hii pesa ilivyo ndogo hivi kweli unadhani itatosha? Baba akasema, mama MONICA, hebu kuwa na shukrani bwana, mtoto kajitahidi hata hapo. Mama MONICA anasema hapana, anatakiwa arejeshe pia na hiyo ambayo anatunza hiyo ili tukalipia watoto mtihani. Mama MONICA anachokijali ni wale mapacha wasome aisee. Hajali kabisa kuhusu maisha ya MONICA.
MONICA yupo kwenye mahusiano na huyu jamaa anaitwa Pasco. Sasa Pasco anamwambia MONICA kuwa inabidi tuoane, lakini MONICA anamwambia sio muda sahihi kwa sababu familia yangu bado inanihitaji sana. Yaani MONICA anaona familia yake bila yeye ni haijiwezi kabisa. MONICA anasema kwa sasa anachokiwaza ni kupata cherehani yake binafsi. Pasco akamwambia cherehani inauzwa shilingi ngapi? MONICA akasema hapana, nitajitahidi nitanunua mwenyewe, lakini Pasco akamuomba sana kuwa hiyo cherehani atamnunulia yeye. Jioni MONICA amerudi nyumbani akamweleza mama yake kuwa yupo kwenye mahusiano na Pasco na amemwahidi atamnunulia cherehani. Mama akasema, MONICA, funga miguu zako hizo, kuwa makini sana, huyo kijana atakuchezea, atakutupa. Mimi sitaki kulea mtoto hapa asokuwa na baba. Mama. Sasa yale maneno MONICA akamuuma sana, akaona labda mama kaongea ukweli kuwa Pasco ampendi, labda tu anataka kumchezea. Sasa kesho yake MONICA akiwa kazini hapa anaonekana hayuko sawa kabisa. Bosi wake anamueleza MONICA, kama unampenda huyo kijana, kubali kuolewa naye na wewe ukaanzisha familia yako. Wewe kuolewa haikunyimi nafasi ya kuisaidia familia yako. Wakati wa kufunga biashara, Pasco akawa amekuja hapa, amemletea pesa ambayo MONICA alisema ana shida nayo ya kununua cherehani. MONICA alifurahi sana ise. Sasa Pasco akamsindikiza MONICA mpaka nyumbani kwao. Pasco akasema ameshamtambulisha MONICA kwa mama yake, naye Pasco anaomba akaonane na familia yake MONICA, lakini MONICA akasema hapana, kwa sasa sio muda sahihi. Wakiwa pale nje, mama yake MONICA sakatoka akamwambia MONICA ingia ndani. MONICA akaingia ndani. Mama anafoka kweli kweli, yaani unaweza kuleta wanaume nyumbani, wewe unajitambua kweli? Akamwambia mshua kuwa nimemkuta MONICA mtoto wako hapo nje yuko na kijana wanakisi. MONICA akasema mama, hatukuwa tuna kisi. Mama akasema oho, kwa mimi ni muongo. Mama akamsingizia kweli MONICA ise. Lakini licha ya yale yote, baba akamuuliza MONICA, huyo kijana unampenda? Mama akasema wewe MONICA, swali gani hilo unamuuliza mtoto? Yaani badala ya kumkemea tabia chafu, wewe unamuuliza kama anampenda. MONICA akajitetea pale akasema Pasco kampromise kumuoa. Mama akasema unaona sasa, kumbe unataka kuolewa, uondoke hapa nyumbani, matatizo yote hapa nyumbani, shida zote uniachie mimi, si ndivyo? Umetuchoka, unataka kuolewa. Mama akamwagia lawama za kutosha MONICA. MONICA akasema mama, yule kijana amenipa mpaka pesa ya kununua cherehani. Mama akasema unaona, kumbe hata pesa unazo. Wakati wadogo zako unajua kabisa hawana pesa ya kulipia mitihani, ila wewe pesa unazo, unataka kununua cherehani. Nenda kanunua cherehani. Mama akaondoka pale ise. Kesho yake MONICA bwana ikabidi ampatie zile pesa zote ambazo alipewa na Pasco za kununua cherehani, akampa mama, akamwambia kalipia wadogo zangu mtihani. Mama bila kusita akazichukua zile pesa ise. Alafu anamuuliza MONICA, vipi kuhusu cherehani? MONICA akasema Mungu ataleta. Mama akamwambia MONICA, naomba uniahidi kuwa hutoolewa na Pasco. MONICA akasema sawa mama, nimekuelewa, sitoolewa naye. Kisha mama akaondoka pale ise. MONICA akiwa kazini, Pasco akawa amekuja hapa, akamwambia MONICA na mazungumzo na wewe. MONICA akasema sina huo muda na sitaki tena nikuone hapa kazini kwangu. Sasa bosi wa MONICA akashangaa, akasema MONICA, huyu si ndo kijana ambaye uko naye kwenye mahusiano? Hebu nenda akamsikiliza bwana. MONICA akamheshimu bosi wake akaenda kumsikiliza Pasco. Pasco akamuuliza MONICA, nini shida, nimekukosea wapi? MONICA akasema siko sawa tu. Sasa jamaa akamwambia MONICA kuwa MONICA, naomba mimi na wewe tuoane. MONICA akasema hapana Pasco, mimi siko tayari kuolewa na wewe sasa hivi. Mama akasema mpaka nitakapofikisha miaka 25 siwezi kuolewa nikiwa na miaka 21 kwa sababu familia yangu bado inanitegemea sana. Pasco akasema MONICA, mwisho wa huu mwaka mimi nasafiri naenda Marekani. Kwa hivyo nilikuwa nataka niache tumeoana, mimi nikifika kule nikutumie wewe pesa ili uje Marekani pia. MONICA akasema hapana, kama kweli unanipenda wewe nenda alafu utarudi, mimi nitakusubiria tuje tuoane baada ya miaka 4 kupita nitakapokuwa nimefikisha miaka 25. Pasco akajaribu kumconvince pale MONICA, lakini MONICA akauma msimamo wake kuwa hawezi kuolewa akiwa na miaka 21. Mamake akamwambia asubiri mpaka atakapofikisha miaka 25. Pasco kwa hasira kweli kweli akawa ameondoka pale aisee. MONICA ile kitu ilimuuma kwa sababu si maamuzi yake, ni maamuzi ya mama yake. Amefika dukani analia kweli kweli. Bosi wake akamkumbatia pale na kumuuliza nini shida MONICA? Baada ya miaka 15 kupita, MONICA umri wake umekwenda kinyama. Asivyo ana miaka 36. Maisha yake bado ni yale yale. Bado uko nyumbani hajaolewa wala nini, na bado anafanya kazi ya kushona cherehani kwa Madam Divine. Sasa leo MONICA huko hapa na rafiki yake wanaenda kazini, si wakakutana na Uzo. Uzo akashangaa kumuona MONICA. Kamuuliza MONICA vipi? MONICA akasema shwari, umeolewa? MONICA akasema hapana, unaishi wapi siku hizi? MONICA akasema bado niko pale pale nyumbani. Kashangaa kweli kweli Uzo. Kaambia nilikwambia mimi nikuoe ukakataa. Ona sivyo umri wako umekwenda kweli kweli na bado unaishi nyumbani. Sasa kwa umri huo ndugu yangu nani atakuoa? Jamaa akamchamba kweli kweli MONICA.
Kamsi akamwambia MONICA, tuondoke bwana, achana na huyu jamaa. Jioni MONICA amerudi nyumbani, anashangaa anakuta familia na furaha kweli kweli. Anauliza jamani, kuna nini? Mama anasema Chika amepata kazi. Basi MONICA akafurahi kweli kweli pale mdogo wake kapata kazi. Sasa Chika anasema mshahara wangu wa kwanza tu nitaenda kupanga apartment nzuri nihame hapa nyumbani, kwa sababu siwezi kuvumilia kukaa mpaka umri kama wa MONICA bado tu niko nyumbani. I say, ile kitu MONICA ilimuuma kwa sababu alikataa ndoa akiwa na miaka 21 tu, na hiyo yote alifanya kwa sababu hawa dogo zake wasome, yeye ndo alikuwa tegemezi kwenye familia. Lakini leo Chika amepata kazi, anasema hawezi kuvumilia kukaa nyumbani mpaka umri kama MONICA, ni aibu. Baada kama ya wiki mbili kupita, siku moja MONICA akiwa hapa nyumbani anashangaa anamuona Chika anatumia iPhone 17 Pro Max. MONICA alishangaa kweli kweli, kamuuliza Chike, hii simu ya gharama hivyo umetoa wapi? Chike akasema jamani, simeajiriwa mimi. MONICA akasema hii simu umenunua shilingi ngapi Chike? Chike akasema nimenunua milioni 3 naira. Ai. MONICA akasema mama, umemsikia mwanao Chike anatumia simu ya milioni 3 naira. Hebu angalia mazingira ya nyumba yetu yalivyochoka. Leo hii mwanao anatumia simu ya milioni 3 naira. Mama yuko kimya. MONICA akasema mama, usikii? Mama akasema unataka mimi niseme nini sasa? Mtu jamani, samajiliwa huyo. Kwanza hiyo simu amepewa na wafanyakazi wenzake kule kazini. Kwa hivyo mimi sioni shida yoyote ile kutumia simu ya milioni 3 naira. MONICA alishangaa kweli kweli. Akasema sawa jamani, sawa. Kesho yake MONICA ameenda kazini, bosi wake Madam Divine anamwambia kuwa anahamia Canada, mme wake amemchukulia uhamisho ahamie huko. Kwa hivyo hii biashara yote hapa Nigeria anamwachia MONICA. MONICA alifurahi, alishukuru kweli kweli. Kamwambia kuwa hakuna shida, mimi nakuachia hii biashara uiendeshe. Da, ilikuwa ni furaha sana kwa MONICA ise. MONICA amerudi nyumbani kutoka kazini, anashangaa anakuta nyumbani kuna ugeni. Kutahamaki, anamuona Pasco. What? MONICA alifurahi sana kumuona Pasco aise. Jamaa amerudi kutoka Marekani, akamuuliza vipi umerudi lini? Pasco akasema nina kama wiki mbili. Akamwambia karibu, umekuja kwa ajili yangu hapa nyumbani, mimi nipo. Miaka yote nilikuwa nikikusubiri. Chika akadakia akasema hajaja kwa ajili yako huyo, amekuja kwa ajili yangu, amekuja kunioa mimi, na hapa tulipo amekuja kujitambulisha hapa nyumbani. Hey! Unajua MONICA alishangaa. Chike ikabidi amsimulie MONICA ilivyokuwa mpaka leo Pasco yuko hapa kwa ajili ya Chike na sio MONICA. Pasco baada ya kurudi kutoka Marekani alikuja hapa kwa kina MONICA kumtafuta MONICA, akamkuta Chike hapa, lakini kwa bahati mbaya MONICA hakumkuta. Pasco akashangaa kweli kweli Chike kakua. Chike akasema siku zote mimi ni mkubwa, sema tu ndo hivyo, wewe hujawahi kunitilia manani, lakini mimi ni mkubwa siku zote. Basi bwana, kuanzia siku ile Chike na Pasco wakawa watu wa karibu kweli kweli, mpaka wakajikuta wameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Siku moja Pasco amemtoa out Chike, akamnunulia mazawadi kibao, ikiwemo ile simu iPhone 17. Kumbe bwana alinunuliwa na Pasco. Yote hayo MONICA ndo anaambiwa leo aisee. Unajua MONICA alishangaa, akamuuliza mama, ya kweli haya mama? Mama akakosa cha kujibu aisee. Akasema sasa jamani MONICA, unataka mimi nifanyeje? Watu wamependana huko, unataka mimi nizuie? Aisee, MONICA aliumia, akalalamika kwamba mama yake ndo aliyezuia asiolewe na Pasco, akidai ni muhuni, atamchezea tu kijana maskini asokuwa na mbele wala nyuma. Leo hii anaruhusu Pasco anamuoa Chike, hali ya kuwa anajua kabisa Pasco alikuwaga ni wa MONICA. Aisee, MONICA alilalamika, akafoka kwa uchungu, akawa ameondoka pale kutoka nje. Pasco akamfuata MONICA akamuomba msamaha kwa kile kilichotokea. MONICA akasema, Pasco, hujaona wanawake wote huko nje mpaka umekuja kwa mdogo wangu? Jamaa anakiri anasema, nampenda Chike, naomba unisamehe kwa kila kitu, nampenda sana mdogo wako. Nilitaka nikuoe wewe, lakini ulikataa kata kata mara kadhaa zote nilizokuomba. Sasa naomba tu unipe baraka niweze kumuoa mdogo wako, kwa sababu wote tunapendana. Aise. Basi bwana, nyakati za usiku Chike huko hapa na mama yake wanachagua nguo za harusi na nini. MONICA anaumia kweli kweli. Kesho yake MONICA huko hapa anashona shona, mama bwana sasa akamletea hapa sare ya harusi. Akamwambia hapa nguo yako ndo sare za harusi ya mdogo wako. MONICA akasema kamwe siwezi kwenda kwenye harusi. Mama akasema we subutu, unataka watu waongee nini? Yaani dada mkubwa bibi harusi hajaja kwenye harusi, mtoto wa kwanza wa familia hujaenda kwenye harusi. We toa kabisa huo ujinga wako. Lakini MONICA akauma msimamo kuwa hawezi kwenda kwenye harusi kamwe, hata wamuue. Kesho yake Mshua akamuita MONICA hapa, akambembeleza sana, akamwambia MONICA, najua umeumia sana, lakini samehe yote, Mungu ana sababu zake. Mwanangu, naomba tu uhudhurie kwenye harusi ya mdogo wako. MONICA anamsikiza sana baba yake, hana makuu kabisa Mshua. Sema ndio hivyo Mshua hana sauti na yeye kwa mama. Atakachokiamua mama ndio hicho hicho kinachotakiwa kifanyike. Kwa hivyo MONICA akawa amemsikiliza baba yake kwa sababu amemuomba sana, akasema hakuna shida baba, nitakwenda kwenye harusi.
Basi bwana, siku moja usiku MONICA akawaitisha hapa kikao Pasco, Chike na familia nzima. Akasema jamani, mimi nimewasamehe wote, nimesamehe yaliyotokea yote, na mimi nitahudhuria kwenye harusi na nawapa baraka zangu zote, nawatakia ndoa njema na mafanikio mema. Chike alifurahi kweli kweli, akamkumbatia MONICA pale. Sasa Bobo akasimama naye akasema, na mimi jamani, nitumie fursa hii kusema kuwa nina mchumba nataka kuoa. Mama alisema nini wewe? Bobo anasema ndio, na huyo mchumba wangu tayari ana ujauzito. Watu wote wakashtuka. Basi bwana Bobo akawa amemleta huyo mchumba wake mwenye ujauzito. Sasa huyu binti anasema kwao wamemfukuza kwa sababu ya huu ujauzito. Sasa Bobo anamwombea nafasi humu ndani, lakini mama akakataa kata kata. Sasa Bobo akasema, mama, kwa vile Chika ameolewa, MONICA sasa hivi yuko peke yake, naomba MONICA awe analala na huyu mchumba wangu. Mama akakataa, lakini MONICA akasema hakuna shida, nitakuwa tu nalala naye chumbani kwangu, hakuna shida. Lakini mama hakukubaliana na hilo kabisa. Lakini MONICA kwa vile ameamua kujibebesha mabomu, mama akamwachia mzigo. Siku moja MONICA ametoka kazini, anashangaa anakuta nguo zake kwenye kabati zote hazimo. Hasa anamuuliza wifi yake, vipi nguo zangu ziko wapi? Anasema nimesafisha chumba kwa ajili ya kuandaa mazingira kwa ajili ya mtoto wangu, nguo zako zote nimeziweka humo kwenye huo mfuko. MONICA alishangaa akasema, yaani umetoa nguo zangu kabatini unaweka kwenye mfuko? Yule binti bwana sasa akaanza kulia, eti anafokewa na MONICA. Piga ukunga kweli kweli. Bobo akawa amekuja hapa analalamika, dadako ananifokea hali ya kuwa nina mtoto wako tumboni. Bobo akaanza kulalamika, dada unamfokeaje jamani mtu mjamzito? Basi bwana, ule usiku vituko vikaendelea. Wifi analalamika, anadai kuwa hapa kitandani anataka kulala peke yake kwa sababu anahisi joto sana, kwa hivyo anamwomba MONICA alale chini. MONICA bwana akatandika kitenge chake pale chini akalala. Sasa ikapita kama wiki, MONICA bwana ikabidi amwambie mama yake kwamba mama, mimi bwana siwezi tena kuendelea kukaa na yule mke wa Bobo kwa sababu ni wiki sasa nimekuwa tu nikilala chini. Mama akasema, mimi unaniambia ananihusu nini? Si ulisema mwenyewe unaweza? Mzigo ni wako mama, pambana. Sasa wakiwa pale wanaongea, Bobo na mwanamke wake sangapi wasimsikia MONICA analalamika. Bobo achanze kurusha vichambo kwa dada yake. Wewe unalalamika nini bwana? Kwanza wewe ndio unatakiwa utoke hapa nyumbani kwa sababu umeshakuwa mtu mzima, bado tunang'ang'ania hapa nyumbani. Chamba kweli kweli MONICA pale. MONICA aliumia akasema, Bobo, wewe ni wa kuniambia hivyo mimi? Mimi ndo nimekulipia mpaka mahali ya huyo mwanamke kumuoa. Bobo anasema kama ni mahali yako nitakurudishia bwana, usinitishe mimi. I say. MONICA anamwangalia mama, mama yuko kimya, haongei kitu. MONICA alichukia kweli kweli, akaingia chumbani kwake akapanga nguo zake zote aondoke pale nyumbani. Mama akamfuata MONICA akamwambia, unaenda wapi sasa? Yaani maneno kidogo tu hivyo nataka kuondoka nyumbani. Kwanza una pa kwenda wewe? MONICA akasema sina pa kwenda mama, na sijui wapi naenda, ila ni wakati wangu sasa kufanya maamuzi sahihi ya mimi kuondoka hapa nyumbani na kwenda kufanya maisha yangu. MONICA anasema si makosa ya mtu yoyote yule, ni makosa yake mwenyewe, kwa sababu yeye ndo alikubali kutolewa akiwa na miaka 21, yeye ndo alikubali kuacha shule ili wadogo zake wasome, yeye ndo alikubali kuweka nyuma kila kitu chake ili tu familia yake ipate kile inachokitaka, wakiwemo wadogo zake kufanya mitihani na vitu vingine kadha wa kadha. Akamueleza pale. MONICA anasema licha ya kufanya hayo yote, lakini hata siku moja hajawahi kusikia neno asante kutoka kwa mama yake, zaidi ya kumuumiza tu kwa mambo mengi ikiwemo kuruhusu aliyekuwa mpenzi wake Pasco amuoe mdogo wake MONICA. Kwa hivyo MONICA anasema bora ondoka hapa nyumbani, huenda huko aendako atapata amani ya moyo. MONICA alivyotoka chumbani kwake akiwa na begi lake, akapiga magoti kwa babake. Babake hakuongea kitu zaidi ya kumpa baraka, akamwambia, mwanangu, nakupa baraka zangu zote huko uendako, natumaini Mungu atakuwa na wewe. MONICA akaitika amina, kisha akasimama akaondoka pale nyumbani. MONICA hakuwa na pa kwenda zaidi ya kwenda kwenye duka ambalo kwa sasa analisimamia ambalo kaachiwa na Madam Divine, akalala pale pale dukani. Kesho yake rafiki yake MONICA Kamsi akamwambia MONICA kuwa hapaswi tena kuendelea kulala hapa dukani, ahamie nyumbani ambako Kamsi anaishi pamoja na wazazi wake, watajibana huko huko na maisha yataendelea. Baada ya muda fulani kupita, siku moja MONICA akiwa hana hili wala lile, anashangaa kumuona Madam Divine hapa. Alifurahi kweli kweli. Madam Divine karudi kutoka Canada kaja Nigeria. Madam Divine anasema Canada imebadilisha sana maisha yake. Mungu amekuwa ni mwema sana katika maisha yake tangu amehamia Canada. Anasema kula amefungua Fashion Academy. Kwa hivyo amekuja hapa Nigeria kumchukua MONICA waende wote Canada akaisimamie hiyo Fashion Academy. Unajua ilikuwa ni kama ndoto kwa MONICA. Alipiga magoti akapiga ukunga akalia, akamshukuru sana Mwenyezi Mungu, akasema siku zote Mungu waga hamtupi mja wake.
Na hapo ndo kwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa MONICA, ambako watu wanasema hii ni part 1, huenda kuna part 2. Maisha ya MONICA baada ya kutoka Nigeria ilikuwaje?